Chapride.
Takribani watu 22 wamefariki dunia na wengine 32 hawajulikani walipo baada ya boti lililokuwa limebeba wahamiaji kupinduka katika pwani ya Madagascar nchini Libya. Taarifa hiyo imetolewa na mamlaka ya Madagascar na kueleza kuwa watu 23 kati ya 47 waliokuwepo kwenye boti hiyo wameokolewa huku juhudi za uokoaji zikiendelea kwa watu waliopotea. Boti hiyo ilikuwa imebeba jumla ya abiria 47, ilikuwa ikielekea Italia katika kisiwa cha Mayotte na ilipinduka umbali wa kilomita 177 kaskazini mwa Benghazi kutokana na hali ya hewa mbaya. Wakati huo huo, taarifa kutoka Libya zinasema kuwa watu 30 wanahofiwa kufa na 17 wameokolewa baada ya boti waliokuwa wakisafiria kupinduka kaskazini mwa Libya. Juhudi za uokoaji zinaendelea zikisaidiwa na meli za wafanyabiashara na kwa msaada wa angani na wakala wa mipaka na Umoja wa Ulaya Frontex. Mapema jana Jumapili, shirika la misaada ya kibinadamu la Mediterranean Saving Humans liliandika kwenye Twitter kwamba meli hiyo iliyokuwa inasafiri kuelekea Italia na imepinduka katika umbali wa takriban kilomita 177 kaskazini magharibi mwa Benghazi. Shirika jingine la misaada ya kibinadamu ambalo hupokea simu kutoka kwa watu na meli za wahamiaji waliopo kwenye hatari limesema kwamba lilikuwa limewatahadharisha viongozi siku ya Jumamosi kuhusu ajali hiyo na kuambia kwamba boti yenye watu 47 inahitaji uokoaji wa haraka. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Updates. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.